Goboe! Goboe! Harambee! Kule nyuma namna gani? Harambee! Hapa mmeamua? Mmeamua ni one term. Na si sababu mko nazo nyingi. Kwa sababu hapa najua kuna watu ambao wanaojua wazazi ambao watoto wao hawajaenda shule. Wengine wameenda kwa mahospitalini, wanaambiwa SHA inafanya, ili hali wanaambiwa achange pesa. Si ni kweli? Sasa kwa sababu ni nyingi sana za kuondoa Kasongo, nimewaachia hawa ndugu zangu wawe ndio wa kuongea hayo. Mimi kazi yangu ni kuzungumza na Kasongo mwenyewe. Si mnamjua William Kipchirchir Arap Ruto? Nimeona kama wakati nimezungumza pale Chuka hawakunisikia vizuri. Nataka kusema hivi, tuna watoto wanatoka hapa Ngobo, wanatoka katika Meru hii, wanatoka sehemu zote za Kenya, ambao wako katika sehemu zile za Middle East ambako kuna vita. Nimeona Musalia Mudavadi anasema ati watu wajilipie wala hataka kutoroka. Nataka kumwambia Kasongo, uambie Musalia Mudavadi, wale watoto wetu wako kule, hatutaki hata mmoja aumie kwa sababu mabomu zilianza kupigwa kule na Marekani. Tunataka kuambia Kasongo, uambie Musalia Mudavadi, serikali ya Kenya ndio the biggest shareholder in Kenya Airways, and therefore you must make available ndege ya kuleta kwa Wakenya wote wale ambao wako katika hatarini maisha yao kule pande za Middle East, Dubai, Qatar, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia na kokote kule. Na William Ruto, wacha kuambia Wakenya ambao unajua hawana pesa. Hili hali tumeona William Ruto budget yake aliyopewa ilikuwa 7.7 billion. Sasa anaomba ati aongezewe 8.4 billion. Toa bilioni 2 uchu ulete Wakenya wale wako kule. William Ruto, financial year hii imebakisha miezi 3. Ile imepita imekuwa miezi 9. Ulikuwa umepewa 7.7 billion. Miezi 3 William Ruto umeongezewa 8.4 billion. Unataka kufanyia nini? Umeuza mali yote ya Kenya mpaka umefika pahali unauza passport za Kenya na ID za Kenya kwa wale wakora kutoka Sudan ambao wanakuletea magoli ya kuuza. William Ruto, one term. Harambee! Harambee!